Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Mwana kondoo ameshinda. Uhuru wa Yesu. Mapendo daima. Naam, karibuni sana katika kanisa la Adventista Sabato Kikuyu hapa Dodoma. Moja kwa moja unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Tuko YouTube kupitia Tossy Media ambao wanafanya nionekane mchana leo, lakini unaweza ukatufuatilia pia Instagram. Pamoja nawe kukuletea matangazo haya moja kwa moja ni mimi MC Mlungwana. Unaweza ukatufollow Instagram kwa kuandika MC_Mlungwana. Pamoja na hayo tunazo kwaya nyingi. Kwaya ambayo imetoka kutuhudumia mchana leo ni kwaya ya Muunganiko ambao ni muunganiko wa kwaya Adventista Sabato, Upendo ambao ni kwaya ya kanisa la Kikuyu, lakini kuna kwaya ya Maranatha ambao hao ni wanachuo katika chuo kikuu cha St. John's University of Tanzania. Hakika ni mibaraka mizuri Sabato ya kwanza ya mwaka 2025. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naam, pamoja na hayo tuna waimbaji wengi ambao tutakuwa nao mchana leo. Tutazidi kuwatambua kadiri muda ambavyo utaruhusu. Lakini naomba tu nikwambia kwamba kama ulipanga mipango 2024, kama ulipanga mipango 2000 na ngapi? 24. Kama haikutimia usijali. Huu ni mwaka mwingine, unaweza ukaendelea na mipango mingine. Tuko sawa eh? Kama ulipanga kuoa au kuolewa na hukufanikiwa, nadhani sio shida. Unaweza ukaendelea mwaka huu ukawa mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo kama hukupata hiyo nafasi, chukua hata hiyo ya mpenzi mtazamaji. Kama ulipanga katika biashara zako na masomo na vitu vingine vyote havikufanikiwa, wewe usijali, tulia, kwa Yesu mambo yote yatakuwa sawa, na mwanzo wa mwaka huu utakuwa na baraka nyingi. Naam, naomba sasa wakati huu kabla hatujaendelea na waimbaji wengine, naomba tu nitambue uwepo wa kwaya na vikundi mbalimbali ambavyo vimetufikia mchana huu wa leo. Nyuma yangu ni kwaya nzuri ambayo nimekwisha itambulisha. Mbele yangu wapo waimbaji ambao tumewaalika kutoka makanisa mbalimbali na waimbaji binafsi. Nitaomba nitambulishe kwanza vikundi tulivyo navyo. Tuna kikundi kina jina la pekee sana, jina ambalo sikuwahi lisikia, na nilipolisikia nilishangaa, maana nimezoea huwa kuna unga wa ngano unatengeneza vitu kadha wa kadha. Ukihitaji kutengeneza maandazi utatumia unga wa ngano, Chapati, keki na vitu kama hivyo. Sasa hiki kikundi hakijatengenezwa na unga wa ngano, lakini kina jina mojawapo ya bidhaa ambayo inatengenezwa na unga wa ngano na muunganiko wa vitu vingine. Naam, si kingine hicho ni kikundi kinaitwa Cake Music kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Tafadhali mlipo, naomba msimame tuwatambue uwepo wenu. Cake Music, naam, wako pale wanapunga mikono na wadhani wamekaa pamoja, anapendeza kabisa. Watakuja watatupatia nyimbo zao, tutaona hili jina na nyimbo, pengine nyimbo zina ladha ya keki. Mimi na wewe tutafuatilia, tutajua. Naomba pia niwatambulishe kwenu kikundi kutoka kanisa la Ntyuka. Hawa si wengine, wanaitwa AKAP. AKAP, tafadhali mlipo. Naam, wako hapo AKAP. Asanteni sana, karibuni sana. Naomba pia niwatambulishe waimbaji Stefania Moses. Stefania Moses, mahali ulipo. Naam, kaka yuko pale anapunga mkono, kavaa tai moja makini kabisa. Karibu sana kaka. Naomba niwatambulishe pia waimbaji Baraka Kishoko. Baraka Kishoko, kuna ishara anaonyesha yupo hapa. Naam, asante sana kaka, karibu sana. Naomba niwatambulishe waimbaji kutoka Kikuyu. Huyu si mwingine ni Zablon, mwana wa kijana moja au wa mzee mmoja kutoka Usukumani. Nadhani wiki chache zilizopita waliokuwa kanisani hapa walishuhudia huduma yake pia. Karibu sana Zablon, mahali ulipo tafadhali tupungie mkono. Asante, yuko pale. Naomba pia niwatambulishe sasa mwimbaji ambaye anaitwa Eli wangu David. Tafadhali mahali ulipo simama utusalimie. Naam, asante. Karibuni sana kwa umoja wenu. Naomba nitambulishe wageni wote ambao wametufikia kutoka makanisa jirani. Kama si mwenyeji wa kanisa hili la Kikuyu, tafadhali hebu tupungie tu mkono hivi tuone umoja wako pamoja nasi. Na wageni wote ambao wametembelea kwa pamoja, waumini na washiriki, tafadhali karibuni katika wakati huu. Na kuahidi kwamba wakati uliochagua na muda ambao umenipatia Kukuletea matangazo haya, naamini hautaujutia. Kaa pamoja nasi, fuatilia vipindi hivi. Mwisho wa siku tutaona baraka nyingi za mwanzo wa mwaka huu 2025. Wakati huu naomba sasa nimlete kwenu mwimbaji Stefania Moses. Alafu baada ya hapo tutaendelea na taratibu zingine kama ambavyo ratiba yetu itaruhusu. Bwana awabariki. Stefania, tafadhali karibu. Wakati huo Stefania anakuja, naomba tu niwakumbushe kama tutakuwa na kipindi pia cha kuchagua wimbo, pengine kuna wimbo uliimbwa utaupenda, utaweza kuchagua alafu tukakuimbia kwa sababu tuko kwa ajili hiyo. Kwa hiyo tafadhali chukua hii namba alafu utakuwa unatuma ujumbe, ama pengine una neno la kusema kwa waimbaji, tutausikiliza na tutakusoma hapa moja kwa moja. Kumbuka tuko live kupitia Tossy Media, kupitia MC Mlungwana, unaweza ukapata matangazo haya moja kwa moja. Namba ya simu naomba nikutajie ni 0692 180 222, 0692 180 222. Stefania, tafadhali karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Sabato njema. Oh wow, mimi binafsi ninayo furaha kuwa katika kanisa la Kikuyu. Wimbo ninaoenda kuimbwa unaitwa Machozi. Watu wanapitia maumivu mbalimbali kulingana na sababu mbalimbali zilizowakumba katika maisha yao. Kama hujawahi kukutana na machozi, basi kuna shuhuda za watu mbalimbali ambao wameumizwa na mambo mengi sana ambayo yanaumiza mioyo yao. Karibu ubarikiwe sana.
Machozi hayaachi kukutoka, maana yule unayempenda kakukata. So sad. Kuna yule ametumiwa meseji, mipango ya harusi imevunjika. Umelia, moyo umepasuka, umevunjika moyo sana. Alikuwa ni mlezi wa familia, hakupenda kuona mnateseka, ila leo hii imebaki historia. Ni maradhi yalimpata akatoweka. Umelia, moyo umepasuka, umevunjika sana. Usijali, yuko mmoja, our lovely Lord, ndiye yule leo jana anajali chozi lako, usilie, futa machozi tena.
Maneno uliyosemwa yamekuvunja moyo, ibadani hatukuoni tena, unajiona mkosaji, mdhambi wa mwisho. Njoo leo Yesu anakungoja, tumaini lingalipo kwake. Usijali, yuko mmoja, our lovely Lord, ndiye yule leo jana, anajali chozi lako, usilie, futa machozi tena. Usijali, yuko mmoja, our lovely Lord, ndiye yule leo jana, anajali chozi lako, usilie, futa machozi tena, futa machozi tena.
Haleluya. Haleluya. Ndio kwanza tumeanza, ndio kwanza. Kwa hiyo mambo mazuri bado yapo. Wale walioko nje tafadhali, ninajua mimi mwenyewe napenda kuangalia TV. Ninapenda sana kuangalia TV, lakini huwa naangalia TV pale ambapo sina mbadala. Sasa kuna ndugu zetu huenda wanapenda kuangalia TV kuliko kuona live. Walioko nje tunafahamu kuna screen ambayo inaonesha, lakini humu ndani bado tuna nafasi nyingi ambazo mnaweza mkaketi mkaona watu mbashara moja kwa moja. Wakati huu natamani nipate ladha ya keki. Wakati keki wanakuja, nadhani watatuambia hii keki pengine itakuwa ina namna fulani ambayo ladha yake ni ya tofauti na ile ambayo huwa tunakula siku kwa siku. Wakati huo keki wanakuja, naomba niendelee kuwakumbusha kwamba tutakuwa pia na vipindi vya shuhuda. Pengine yapo mambo ambayo Mungu amekutendea makubwa 2024 na hutaki kukaa kimya bila kuyanena. Tafadhali namba niliyokutajia unaweza ukanitumia jina lako nami nitachukua nafasi kukukaribisha. Lakini pia tutakuwa na wakati wa wimbo. Tafadhali sikiliza kwa makini ili wimbo ni upendao utakapofika unaweza kusema kikundi gani kimeimba wimbo uliokuvutia zaidi ambao ungetamani waweze kurudia. Bila shaka hawa ni keki. Wakati wanajipanga, naomba nimuulize kaka mwenye microphone. Hivi kaka, ilikuwaje mkatafuta majina yote mkapata keki? Kwa ufupi. Umeshakabidhi microphone? Umekimbia swali. Dada, umeteuliwa. Mmeitwa wengi lakini wewe ndiye mteule. Kaka ni huyu? Huyu. Eti brother. Kwa ufupi. Kwa nini keki?
Keki kwanza ni kitu fulani cha kipekee na kinatumiwa kwenye matukio mbalimbali, hususan matukio ya furaha inayoashiria umoja pamoja na upendo. Kwa hiyo tumechukua hili jina likimaanisha tunatamani au tunapenda kitu ambacho kinaleta umoja pamoja na upendo na kuwakusanya watu. Bwana MC, na Naamini hauwezi ukaenda kununua keki dukani kubwa ya 40,000 afu ukawa unaikata peke yako nyumbani. Ni lazima utakuwa kwenye muunganiko fulani wa watu. Pia jina la Cake Music lina maana ya mziki mtamu. Tunatamani kusikia mziki mtamu, sio sisi tu. Tunatamani kama vijana au kama waimbaji tu tunasikia mziki ulio mtamu, wenye ladha. Kwa hiyo tunavyoimba tusiwe tunathaminishwa na ile keki mtu akaanza ku mbona kama mkate huu. Kwa hiyo hivyo.
Asante. Nadhani kuna ambao hawatumii keki, sasa sijui wenyewe itakuwaje, lakini naamini hii keki itatufaa wote, na hapa tutaona hii keki ilitengenezwa, ni keki, ni mkate ama ni kitu gani. Mimi na wewe nadhani tutafahamu baadaye. Cake Music, karibuni.
Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks, give thanks, give thanks.
Asante Cake Music, naamini tabasamu ninazoziona kila mmoja ameweza kufurahia. Kama ulichukua kipande kidogo, kaa mkao mzuri ili wakati mwingine uchukue pande kubwa. Usijali, keki ni laini, ukidumbukiza tu mdomoni namna hiyo mambo yanakuwa vizuri. Asante sana Cake Music. Sasa naomba nimwite mwimbaji binafsi Eli wangu David. Wakati anakuja, naomba tu nizidi kukumbusha, leo tutaimba nyimbo nyingi, nyimbo zaidi ya 20 kutoka waimbaji binafsi, kutoka vikundi, kutoka na kwaya pia. Kwa hiyo tafadhali kaa hapo ukijua kuwa leo ni siku ya baraka nyingi za kupokea nyimbo Zenye ujumbe tofauti kutoka kwaya zilizoko mbele yetu. Eli wangu, tafadhali unaweza ukachukua nafasi kutetea kibao. Naamini itakuwa kibao kizuri ambacho kitamfurahisha kila mmoja aliyoko hapa. Bwana azidi kuwabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Wimbo nitakaoenda kuimba unasema kwamba tutakapofika mbinguni hakutakuwa tena na kilio, hakutakuwa na machozi wala huzuni, hakutakuwa tena na usiku. Tutatumia nuru ya mwana kondoo. Basi tusikie.
The time the earth and heaven will pass away. It's not a dream. God will make all things new. The day God is the curse from which I stumbled and fell. Evil is banished to eternal hell. No more night, no
Nimekuja tu kugundua kwamba huu wimbo kumbe unaitwa No More Night. Kwa hiyo wakati anaimba tayari kuna mtu ambaye amekwisha omba wimbo huu urudiwe. Sasa alipoomba kwa ujumbe alionitumia ndio nikagundua kwamba wimbo unaitwa No More Night. Kwa hiyo kwa faida ya wengine wimbo unaitwa Hakutakuwa na Usiku Tena. Kwa hiyo wewe kama ulikuwa hujaelewa, tafadhali wewe kaa tu hapo. Mimi niko tayari kukutafsiria nyimbo zote. Kama Mass Choir itaimba wimbo wao ule wa kilugha fulani waliimba last time, niko tayari pia, nitapata tu maono, nitakutafsiria pia huo wimbo. Kama unatamani pia endelea 0692 0692 180 222. Tuma ujumbe wako tayari, moja kwa moja tutakuwa tunapata.
Hivi karibuni tumekuwa tukiona matukio ya ajabu yakiendelea katika ulimwengu wa leo. Kutoka katika kona za Asia huko ambapo tunaona vita kati ya Russia na Ukraine, lakini pia tukienda Marekani tunaona kila siku migogoro mingi. Tukija Afrika watu wanalia kwa sababu ya njaa, huzuni, karaha, familia hazielewani na mambo ya huzuni kama haya. Hapo nyuma mwaka 1827 mpaka 1907 hapo, mwimbaji mashuhuri aliyekuwa anapiga zeze, wanaita pia violin, aliwahi kuandika wimbo akauita Tuna Makao Mbinguni, yani Whispering Hope kwa lugha ya Kiingereza. Na ni kweli tuna makao mbinguni kwa sababu baada ya kutazama hali ya kimaisha, namna ambavyo akili za wengi zilikuwa zinaendelea
Sasa ingekuwa sisi Usukumani kule, kama mtu akiwa na mwili mdogo mdogo, sisi Wasukuma tunaita kutegemeana na muonekano wako. Kwa hiyo kama mimi naitwa MC Mlungwana, tungekuwa tunasema DMC, yani tunaona nilivyo, yani ningekuwa DMC Mlungwana. Sasa huyu ndugu yangu Boni, yeye ni wa kawaida tu. Sasa ningependa kumuita sijui Kaboni. Angekuwa kule angeitwa Kaboni, yani ni kadogo kadogo. Kaboni, hebu simama tukuone. Sogea mbele, ujue tuko live kupitia Tossy Media na MC Mlungwana. Kwa hiyo unaweza ukatufuatilia. Sogea hapa tuweze kukuona. Huyu ndio anaitwa Boni. Kaka Boni, habari ya mchana?
Salama kabisa.
Unajisikiaje kwa mahali hapa?
Najisikia amani sana mahali.
Swali la mwisho, ukijibu utaenda kukaa. Unajisikiaje ukiitwa Kaboni?
Najisikia vibaya sana.
Asante, unaweza ukaenda kuketi. Boni anasema anajisikia vibaya sana. Kwa hiyo naomba tu ruhusa ya mimi kumuita hivyo, kwa sababu nimechagua hivyo. Mbele yetu hapa pia naomba nimuite kwa sababu tuko live. Huduma yako tunaitambua kaka yetu Kulwa, tafadhali sogea hapa wakati una. Sasa Kulwa Usmani tungehitaji, si kishatoa mfano mmoja kwenye mtihani, si unajibu tu. Huyu tungemhitaji Kakulwa. Tunaanza na hilo. Kakulwa vipi? Hiyo imekaa vizuri? Imekaa vizuri?
Sawa.
Kulwa anasema sawa. Ile kaa yani ni kadogo. Kwa hiyo ukinisogea sogelea tutakuita li. Tutakuita Likulwa. Na huyu ndiye Kulwa, asante. Hawa tutawapa baadaye muda mzuri wa kupiga muziki mmoja laini. Hapo ulipo utakuwa tunaufuatilia. Hakuna mtu anaimba, ni vinanda na vyombo vya muziki. Kwa hiyo jiwekeni tayari, muda wenu utafika. Wakati huu naomba nimlete Zablo, ana kibao nataka atupatie. Naomba nikukumbushe, endelea kusema nasi, lolote unalohitaji tuko tayari kukupatia. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii YouTube na Instagram at Tossy Media na MC_Mlungwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nilikuwa najaribu kumwandaa pianisti kama anaweza kanisaidia. Maana napenda kuimba bila biti, lakini huwa natamani wanaoimba na biti. Ila nashinda. Nimejiunga kwaya mara kadhaa, Mungu anisaidie na mimi nijiunge kwaya. Kwa hivyo wakiweza, wale wanaotokea Mwanza tunyoshe mikono mara Mwanza, basi na mimi nitawainua kwa wimbo wa Kisukuma leo. Lakini kama atakayeweza najua tunaujua mara nyingi tuimbe kama unaweza, kama huwezi basi unaweza mara nyingi maana yake amani moyoni, yaani uzima milele. Kwa hiyo hivyo. Bora ninge
Zablon, tafadhali. Zablon bwana ni Msukuma, hapo ulisikia pale anasema Mola, let's go together. Mo, yani anapiga let's go together humo humo eh. Alafu na Kisukuma, hebu Zablon sogea, sogea hapa, sogea. Wasukuma sema wiza. Chama kanza. Bagosha, yani leo mambo ni hivi. Bwana Zablon, hebu kuna kalafudhi fulani Usukumani, yani unajua ukiwa unaimba nyimbo ya Kisukuma huwezi ukaimba Mola Mola. Kuna kalafudhi, hebu kuna watu hawajawahi kufika kanda ya Ziwa. Imekuwa ziwa tena. Kanda ya Ziwa, hebu ile Mola ukiwa kule sisi tunaimbaje?
Ni vile vile sema sasa kule kidogo. Mola. Mola, Mola ninge, Mola ya Yehova Mulungu, nalomba, nalomba Mulungu. Namna tu tunavyotoa Mola sio kuvuta. Wengine wanasikia Mola, Mola, tena Mola ya Yesu, Mola, Mola.
Asante Wasukuma sema wiza. Nimegundua Wasukuma ni wengi, sijui ni wengine wa kuzaliwa, wengine ni Usukuma kwa kurithi, wengine ni Usukuma kwa kujitolea. Wote tunawakaribisha. Leo wote tumekuwa Wasukuma. Kwa hiyo unapotamka usiseme kwanza Mola, Mola. Kuna ile kwaya ile eh? Unaimba maisha yangu mimi ni mafupi sana. Hawezi ukaimba maisha yangu mimi. Kuna sauti zetu kule, wale wengine wanajua. Asante sana Bwana Zablon, ubarikiwe sana. Naomba sasa niwasikilizishe ladha ya sauti nzuri, ya sauti za kiume.
Jipe moyo utafanikiwa, ukaribu na bandari, mawimbi yanapokuzingira, ukaribu na bandari, mibaraka inakusubiri, fanya hima usubiri, akuita sijisumbueni, sauti yake Bwana. Vuta, vuta, kamwe usiogope, vuta, na neema tapewa bure, Bwana asema. Vuta, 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 kamwe usiogope, vuta, na neema tapewa bure, Bwana asema. Vuta. Waliochoka anawaita, ukaribu na bandari, sikia sauti ya upendo, ukaribu na bandari, achana na bandari ya dhambi, haitakupa faida. Tazama Yesu akusubiri, utapata neema. Vuta, vuta, kamwe usiogope, vuta, na neema tapewa bure, Bwana asema. Vuta, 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 kamwe usiogope, vuta, na neema tapewa bure, Bwana asema. Vuta, na neema tapewa bure, Bwana asema.
Kadri muda wangu unavyoenda, mnazidi kunifanyia kazi yangu iwe rahisi, maana mtanipunguzia ile kuwauliza mara kwa mara Shuhudie nami siwezi kumkataza, naomba nimkaribishe Fidelia, atatupatia ushuhuda kwa dakika chache. Wakati huo vikundi na kwaya mbalimbali zinaendelea kujinoa. Huwa nina uzoefu wa mara kadhaa katika matukio kama haya, unaweza ukaandaa wimbo wako alafu zikitangulia kwaya mbili, waimbaji watakuwa wanajua, zikitangulia kwaya mbili unaweza ukaanza kubadilisha ile playlist eh? Kwa hiyo ukiona mwalimu anapita pita anaambia ni peji namba 4 sio 5, hiyo ni vitu vya kawaida. Basi kwa naona mafaili zenu zimejaa nyimbo za kutosha, huwa ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo waimbaji wala msisite katika matukio kama haya. Fidelia, tafadhali, kama uko karibu, naomba nikukaribishe. Kama hauko tayari, basi naweza nikaendelea. Naomba nione ishara kama uko miongoni mwetu. Oh, yuko hapa, karibu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya. Amina. Mimi kwa kweli napenda sana kumshukuru Mungu kati ya mengi ambayo Mungu amenitendea katika mwaka mzima 2024, lakini na miaka mingine ya nyuma yako mengi ambayo ameyatenda, lakini liko moja ambayo nahisi hata lisipokuwa kwa mwingine ushuhuda, yuko mtu atatoka na kitu juu ya kumtegemea Mungu. Ilikuwa ni mwezi wa 7 2024. Katika huo mwezi ulikuwa yaani kidogo ulikuwa ni mwezi mgumu, na mmoja kati ya mwanafamilia wetu wa karibu, sio wa karibu sana lakini wa karibu, alipatwa na ugonjwa. Na katika kuumwa kwake aliumwa, walichelewa kumpeleka hospitali, kwa hiyo ikaonekana shida ilikuwa kubwa zaidi. Na shida kuwa kubwa zaidi, alipopelekwa hospitali ikaonekana ni ngumu sana kwa yeye kupona. Akakaa kwenye hali ya koma almost mwezi, almost masaa kadhaa. Na katika hiyo hali ya kukaa kwenye hiyo koma, hadi hatukuwa na tumaini. Ikabidi wazazi sasa waende, maana alikuwa mbali kidogo na nyumbani. Alikuwa kwa sababu alikuwa mbali na nyumbani, ikabidi wazazi wasafiri kuelekea sehemu ya tukio. Na walipofika kule wakakuta hali kwa kweli ilikuwa ni mbaya. Na kwa kufika kwao tu walifika muda wa saa 7 usiku. Kufika tu wakakutana na taarifa mbaya zaidi. Madaktari wakathibitisha kwamba mhusika hawezi tena kuendelea kufanya nini? Kuishi. Na katika ile, kama mnavyojua wamama huwa wanatempa. Kwa hiyo mama akazimia. Baba ni kuchanganyikiwa. Kwa kweli ilikuwa ni familia nzima, kila mtu ni kulia kivyake. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwamba mtu ambaye tulikuwa naye kwa kipindi kifupi tu, kufumba na kufumbua tena hatuwezi kuwa naye. Kwa hali hiyo ikabidi sasa, kwa sababu angalau familia ilikuwa na uwezo, wakaamua kuomba kwamba angalau huyu mtu akae kwa muda fulani, waendelee kumfanyia check up, yaani madaktari waendelee kufanya jambo fulani. Lakini katika hilo hali ilionekana kwamba hakuna matumaini kabisa. Wakakaa hiyo saa 7 za usiku, kesho yake muda kama saa 7 kuelekea saa 8 ndipo ambapo kwa mbali zile mashine za kuonyesha mapigo ya moyo zikawa zimeanza kuonyesha kama nadhani wanaosomea udaktari wanaelewa zaidi. Kwa hiyo akawa imeonyesha mapigo ya moyo kwa mbali sana. Kwa hiyo madaktari wakaonyesha kwamba angalau huyu mtu tuna matumaini ya kuweza kuwa naye. Kwa hiyo hatua tu hiyo ilikuwa ni jambo la kumshukuru Mungu. Ukichukulia jamii ya Kitanzania au ya Kiafrika, mara nyingi mkisikia mtu amefariki, baada ya masaa kadhaa tu anatolewa, watu wanaanza kuomboleza, jioni anazika. Kwa hiyo kwa hali fulani ni hilo jambo lilifanya mimi niendelee kumshukuru Mungu na kumwamini kwa namna tofauti. Na kwa hivyo tukaona ikawa rate ya kupona kwake kulingana na hali aliyokuwa nayo ilienda kwa haraka zaidi. Na baada ya siku kadhaa mapigo ya moyo yalipokuja, akaanza akarudi akafungua macho, japo alikuwa haongei kwa muda kadhaa. Siku zikapita, baadaye akaanza kutikisa viungo vya mwili, baadaye akaanza kuzungumza. Ndio ilichukua kama mwezi hivi na kitu kwa yeye kupona, kuanza kutembea mwenyewe, lakini hilo lilikuwa ni jambo la kipekee sana la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo mimi napenda kuwasihi Mungu, kuwasihi ya kwamba katika mwaka unaoanza au miaka inayoendelea, lakini rasmi kwa mwaka 2025, kwa lile jambo ambalo unahisi kwako ni gumu sana, haliwezi likafanikiwa, hebu jaribu kuchukulia ushuhuda ambao mimi nimeutoa.
Nataka niseme na wewe, nikushukuru yote utendayo. Mitego na shida ninazopita, mkono wako haupungui kwangu. Mungu, nataka niseme na wewe, nikushukuru yote utendayo. Mitego na shida ninazopita, mkono wako haupungui kwangu. Sijawahi ona umeshindwa, sijawahi ona uko kimya, sijawahi ona umeshindwa, na kuamini unaweza. Sijawahi ona umeshindwa, sijawahi ona uko kimya, sijawahi ona umeshindwa, na kuamini unaweza. Karibu tumtumikieni Mungu na tumtegemee kwa mwaka 2025.
Asante, Bwana akubariki dada Fidelia kwa ushuhuda ambao utakuwa unatia moyo wengine. Wakati huu naomba nilete kwenu ndugu yangu, rafiki yangu, kijana wangu, japo ni mkubwa ila mimi kwangu ni kijana wangu. Hebu tafadhali kijana Dani, Dani sogea hapa. Dani sasa huyu amevuka ile level ya kuwa kadani. Ukisema kadani maana yake unaita kama kaka, sio kama kadogo sasa. Huyu ni Dani kijana wangu. Habari za jioni.
Nzuri.
Karibu sana. Hebu angalia kamera hapo watu wakuone vizuri. Naam, huyu mbele yetu ni Daniel Kishiwa. Yeye anasema mchana leo anahitaji amwimbie Bwana wimbo ambao unajua wimbo au unaimba tutajua baadaye.
Unajua.
Unaitwaje?
Unaitwa Nyumbani.
Wimbo unaitwa Nyumbani. Ukishakwenda ugenini unaambiwa jisikie nyumbani. Binafsi nikija kukutembelea usiniambie jisikie nyumbani, kwa sababu nyumbani inawezekana mimi nikikaa nakaa na viatu kwenye kochi, nikienda kulala. Kuna watu juzi tulisema kuna watu wako serious, wako serious na usingizi, wanaenda kununua nguo za kulalia. Inawezekana mimi nyumbani nalala hivi, yaani nikifika ni ndani ya neti. Kwa hiyo ukiniambia jisikie nyumbani, namna fulani inaweza ikawa kama unaniambia nifanye vile ambavyo wanatenda, lakini mchana leo Daniel anatuambia nyumbani, hivyo basi kwa sababu ya Sefania. Baada ya Sefania ndipo ambapo nitakuja kuwakaribisha wale waliobaki, lakini naomba nizidi kukukumbusha unayefuatilia moja.
Walishauri wazazi wake hakusikia, akamweleza madhara yake akapuuzia. Unateremkia Timna kutafuta nini? Mbona mabinti wazuri wamo Israeli, wazuri wa tabia wamo Israeli, wazuri wa sura pia wamo Israeli. Hakusikia, akakaidi, mwishowe akajuta. Ushauri kwa vijana, tulia kanisani, mbona mabinti wazuri wamo kanisani, wazuri wa tabia wamo kanisani, wazuri wa sura pia wamo kanisani, usihangaike uko nje. Usije jilaumu. Ushauri kwa vijana, tulia kanisani, ona mabinti wazuri wamo kanisani, wazuri wa tabia wamo kanisani, wazuri wa sura pia wamo kanisani, usihangaike uko nje. Usije jilaumu. Ushauri kwa vijana, tulia kanisani, ona mabinti wazuri wamo kanisani, wazuri wa tabia wamo kanisani, ukitaka wa sura wamo kanisani, usihangaike uko nje. Usije jilaumu. Ushauri kwa mabinti, tulia kanisani, mbona vijana wazuri wamo kanisani, wazuri wa tabia wamo kanisani, kwa muonekano pia wamo kanisani, usihangaike uko nje. Usije jilaumu.
Machozi litokapo na mzigo wazidi kukulemea. Mungu yu karibu, aona machozi, ajua maana ya machozi. Nasi uliokata tamaa, aijua uwapo taabuni. Yuko upande wako, atakushindia. Ajua maana ya machozi. Usononekapo wako kwa machozi, ulipata mambo hayajatokea. Mungu hakuachi, kaahidi kweli. Ajua maana ya machozi.
Pili, sauti ya tatu, ni ngumu kumfundisha mtoto, lakini napendelea kuwachukua baadhi ya wanakwaya wachache angalau kukaa nao kuweza kuwamenta kujifunza. Hapa leo ni mara ya kwanza unafundisha wimbo kwa siku mbili, waimbe waje wa present, lakini namshukuru Mungu katika yote, ila pia kuna uhaba wa walimu.
Ila pia kuna uhaba wa walimu. Sasa natoa wito mara nyingine, walimu watoto. Walimu watoto, kuna mtu hapa anasema, Bwana, mimi nimeguswa na uwezo wa kufundisha watoto, naomba tu nitambuliwe rasmi kama miongoni mwa walimu watoto. Hebu nyosha mkono hapo, nyosha mkono, nyosha mkono. Yes, haleluya. Na kijana pale utachukua jina lake, utafanya taratibu kumuongeza kwenye walimu watoto. Nione mwingine, kuna mwingine pengine walimu watoto leo Prosper hapa anajua na Tossy kufundisha tu watu wazima. Kwaya ili kuimba hapa inafanya mazoezi sijui, lakini ila nadhani mazoezi ni zaidi ya mara tatu mara nne, si ndio? Kwa kufundisha.
Sijawahi kuwa na nyumbani kwangu, nimepewa ufunguo, nasema wa Galilaya, deni amelipa, imeandikwa jina langu. Nyumbani hakuna siku, nyumbani Bwana ndiye nuru, mahali nilitamani muda mrefu. Wapendwa wanisubiri, uso wake nitauona kwanza, safari ikiisha naenda nyumbani. Kila mmoja natamani kuelekea nyumbani, kimsingi sipingani na kanuni hii, lakini nyumbani ni zaidi ya madirisha, kuta na milango, ni kumbatio na tabasamu vinavyonisubiri. Nyumbani hakuna siku, nyumbani Bwana ndiye nuru, mahali nilitamani muda mrefu.
Sefania. Baada ya Sefania ndipo ambapo nitakuja kuwakaribisha wale.